Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani kutoka kwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Clatous Chota Chama ameweza kuingia miongoni mwa orodha ya wachezaji 10 katika ligi ya mabingwa barani Afrika katika bara hili la Afrika ambao wameweza kufunga magoli mengi mpaka sasa katika michuano mikubwa ya Kiafrika inayosimamiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Sasa kwa upande mwingine tukienda kuitaja orodha hii ni kama ifuatavyo. Hakika Simba kwa sasa inazidi kuchanua, Simba Sports Club inazidi kuchanua mbawa zake kila nchi. Tukienda kuanzia orodha ya wafungaji bora wa muda wote katika ligi ya mabingwa barani Afrika ni kama ifuatavyo. Anayekamata nafasi ya kwanza ni Tresor Mputu. Tresor Mputu ni raia wa DR Congo, ambapo mchezaji huyu tunaona ameweza kuvitumikia vilabu mbalimbali hapa barani Afrika ikiwamo TP Englebert Mazembe. Tresor Mputu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga magoli mengi kuliko wachezaji wote katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo amefunga magoli 39. Lakini nafasi ya tisa na hiyo ni Tresor Mputu akiwa na magoli 39 akikamata nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili inakamatwa na Mohamed Aboutrika. Mohamed Aboutrika ni mshambuliaji kutokea katika nchi ya Misri ambaye amepita mara kadhaa katika klabu ya soka ya Al Ahly. Mohamed Aboutrika amefunga magoli 31 akikamata nafasi ya pili. Lakini nafasi ya tatu inakamatwa na Mahamudu El Khatib. Mohamed El Khatib mpaka sasa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepita katika klabu ya soka ya Al Ahly, ni raia wa Misri. Mohamed El Khatib kwa sasa ndiye rais wa klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri, na yeye ameweza kufunga magoli 28 akikamata nafasi ya tatu. Nafasi ya nne inakamatwa na Flavio Amado. Flavio Amado ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya poa sana katika nchi ya Angola. Flavio da Silva Amado miaka kadhaa hapo ameweza kuitumikia timu ya taifa ya Angola. Flavio Amado yeye anakamata nafasi ya nne akifunga magoli 27. Lakini nafasi ya tano inakamatwa na Emadi Moateb. Emadi Moatebu yeye amefunga magoli 24 katika ligi ya mabingwa barani Afrika akikamata nafasi ya tano. Mohamed Eatebu yeye ni raia wa Misri na pia miaka kadhaa amepita katika klabu ya soka ya Al Ahly. Kwa sasa ameweza kustaafu kucheza soka. Lakini anayekamata nafasi ya sita ni Ali Zitoun. Ali Zitoun yeye amefunga mabao 23 katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ali Zitoun ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatokea katika nchi ya Tunisia, ambapo miaka kadhaa amepita katika klabu ya soka ya Esperance de Tunisia, lakini kwa sasa Ali Zitouni ameweza kustaafu soka, lakini ndio hivyo anakamata nafasi ya sita katika orodha ya wapachika mabao muda wote ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Ali Zitouni yeye amefunga magoli 23. Lakini anayekamata nafasi ya saba ni Mbwana Ali Samatta. Mbwana Ali Samatta ni raia wa Tanzania ambaye hapa barani Afrika ameweza kuichezea klabu ya soka ya Simba, bila kusahau TP Englebert Mazembe ndio ambayo ilimpa mafanikio makubwa. Kwa sasa yuko nchini Ubelgiji akitumikia klabu ya soka ya KRC Genk, ambapo Mbwana Samatta yeye amefunga magoli 21 katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini anayekamata nafasi ya nane ni Dioko Kaluikuta. Dioko Dikolkuta ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya poa sana katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezaji huyu tunaona amefunga mabao 20, ambapo kwa upande mwingine mchezaji huyu ameweza kuvitumikia vilabu kadhaa hapa barani Afrika.
Ameweza kuitumikia klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe, ambapo tunashuhudia mchezaji huyu ni raia wa DR Congo na alizaliwa huko Kinshasa, Congo, lakini kwa sasa ameweza kustaafu kucheza soka. Lakini ukiachana na mchezaji huyu ambaye anakamata nafasi ya 8 Dioko Kaliukuti akiwa na mabao 20, nafasi ya 9 inakamatwa na Gamali Abedi Hamidi. Gamali Abedi Hamidi huyu ni mshambuliaji hatari mwenye aliyefunga mabao 20 akamata nafasi ya 9 katika orodha ya wapachika mabao katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezaji huyu tunaona ni raia wa nchini Misri na alikuwa akicheza katika eneo la ushambuliaji, lakini kwa sasa anajishughulisha na ukocha Gamali Abeli Hamidi, na huyu ameweza kufunga mpaka sasa magoli 20 katika ligi ya mabingwa barani Afrika akikamata nafasi ya 9, lakini nafasi ya 10 inakamatwa na Clatous Chama Triple C, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba. Mpaka sasa yeye amehusika katika kufunga magoli 19. Kwa hiyo Chama yeye anakamata nafasi ya 10 katika orodha ya patika magoli muda wote ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na magoli 19. Bado Chama anacheza soka, kwa hiyo huenda Chama akavunja rekodi ya Torson Mputu mwenye mabao 39 akikamata nafasi ya kwanza. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.